Hujambo? Waamuzi 16 mstari wa 22 unasema, wakati huo nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Huu ni msururu wa matukio ambayo yametokea katika maisha ya Samsoni katika kipindi chake cha mwisho kabisa, na hapa ni baada yake kuweza kuuza siri ya nadhiri yake, ikiwa ni nadhiri iliyokuwa muhimu sana. Maandiko matakatifu katika Biblia yote inatambua nadhiri ya Samsoni pekee kuwa ndiyo nadhiri ambayo ilikuwa ni ya maisha yake yote. Zile zingine tunaangalia na tunaona matukio ya maisha yao, lakini ya Samsoni Biblia inanukuu ya kwamba katika fungu la sura ya 16 fungu la 17 ya kwamba nadhiri yake ilikuwa ni nadhiri ya maisha yake yote. Na inashangaza nywele zake zinamea, hatujapatiwa muda, ila tukio linalofuata katika fungu la 23 linaonyesha ya kwamba nywele hizi na zilikuwa haraka sana, kwa sababu fungu la 23 linasema ya kwamba basi viongozi wa Filisti wakakusanyika pamoja ili kutoa kafara kwa Mungu wao Dagoni na kufanya karamu, wakisema, Mungu wetu amemtia adui yetu Samsoni mikononi mwetu. Ni ufunuo wa kipekee ya kwamba tukio hili ni baada ya kumtia kifungoni Samsoni, wanatoka kwenda kusherehekea, na fungu ambalo liko nyuma yake inasema ya kwamba nywele za kichwa chake nazo zikaanza kumea. Inadhihirisha tu ya kwamba ziliweza kumea kwa haraka sana, na hili linaonyesha tu, linadhihirisha tu jambo moja la msingi ya kwamba Samsoni alipotambua makosa yake akiwa kizimbani na akaweza kumrudia Mwenyezi Mungu na akaweza kuliita jina lake, na Mwenyezi Mungu akamrejesha Samsoni katika nadhiri yake ya kuweza kuwalinda wana wa Israeli, na ndiposa nywele zile zikamea na kisha zikaweza kumea haraka sana, kwa sababu hawakudhania ya kwamba kuna chochote ambacho kitaweza kutokezea katika Samsoni kwa ile adhabu ambao walikuwa wameweza kumpatia. Ila fungu la 28, watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao wakisema, Mungu wetu amemtia adui yetu mikononi mwetu, yule aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wetu miongoni mwetu. Ni tukio hilo tu ambalo linafanyika, alafu wanaitisha Samsoni na akaweza kuletwa. Anapoletwa wanasema mleteni Samsoni akaweze kuja ili tukaweze kufurahia. Lakini Samsoni anapokuja, anakuja akiwa na nguvu za kipekee na anashika nguzo mbili za jengo lile katika fungu la 27, na jengo lile lote linaweza kuja chini. Ndugu yangu mpendwa, sisi pia tunaishi na tumeitwa katika wito mkuu ambayo nadhiri yetu ni nadhiri ya milele. Maana yake thawabu yetu ni uzima wa milele. Kwa sababu hiyo hakuna nafasi katika maisha yetu ambayo tunatakana kuweza kwenda kinyume cha nadhiri yetu. Lakini iwapo kama umeghafilika na lolote limeweza kutendeka katika maisha yako ukaweza kutoka katika nadhiri hii, Mwenyezi Mungu anatungoja. Iwapo kama tutakuwa na tubu, tutaweza kutubu, hakika ataweza kutusamehe na ataweza kuturegesha tena katika wito wetu. Umeitwa, tunza wito wako, na katika wito huo na tukaweze kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na tukumbuke tu ya kwamba ni yule mwovu shetani tu ataweka mbinu zote kuhakikisha ya kwamba hatujaweza kukamilisha wito wetu, lakini kadri tunavyomfuata Mwenyezi Mungu, wito ule na utaweza kutimia. Mungu aweze kukubariki.